Jina langu ni Joseph Kulangwa, ni mhariri wa gazeti la Raia Mwema, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF. Leo kwa bahati nzuri sana nimepata fursa ya kushiriki mafunzo yaliyotolewa na taasisi ya BSM Washauri kuhusu masuala ya coverage ya uchaguzi. Kama inavyojulikana Watanzania, sasa hivi tuko kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29 mwaka huu. Mafunzo kama haya huko nyuma hayakuwa yakitolewa. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu tulikuwa na mfumo wa chama kimoja. Mfumo wa chama kimoja, itikadi ilikuwa ni moja tu ya ujamaa na kujitegemea. Lakini kuanzia mwaka 92 kuja mpaka leo tuko kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa na kila chama kina itikadi yake. Na kutokana na hizo itikadi tofauti, hata wanahabari nao wajikuta kwa bahati nzuri au mbaya wakiingia huko na kuegemea katika vyama mbalimbali. Matokeo yake hata uandishi wenyewe wa habari na utangazaji ulikuwa wakati mwingine unaleta mgongano wa watu kwa ama kuponda chama kimoja cha siasa na kupendelea chama kingine na kuwafanya Watanzania kuyumba kiitikadi. Sasa mafunzo kama haya yanayotolewa na kampuni kama hii ya BSM yamekuwa ni mazuri sana, hususan leo kwa watu walioshiriki wamepata, naweza kusema ni nyenzo ambazo zitawasaidia katika kufanya hiyo coverage katika uchaguzi ujao. Masuala mengi yametolewa pale, jinsi ya kuwa na weledi, kufuata maadili, jinsi ya kujilinda wao wenyewe kama wanahabari, lakini pia kulinda taifa letu lisiingie katika machafuko kutokana na kalamu zetu, kutokana na microphone zetu na vitu kama hivyo. Sasa mimi mwito wangu naotoa kwa taasisi zingine kama hizi ziige mfano wa BSM Washauri kutoa elimu kama hizi si tu kwa wanahabari, lakini pia hata ikiwezekana kwa wananchi wengine wa kawaida, ili waweze kujua tunapofanya uchaguzi maana yake ni nini na mustakabali wa taifa unakuwaje. Lakini kwa vyovyote vile mustakabali wetu kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi na tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu. Asante sana.